Saidi Abedi Masimba.
Naitwa Saidi Abedi Masimba. Unatokea wapi?
Natokea Kisana.
Tokea Kisana.
Sasa hivi naishi Inala.
Amina. Ulikuja mahali hapa lini? Una muda gani uko mahali hapa?
Yaani kwa sababu ya matatizo.
Ndio, ulifika mahali hapa lini?
mimi Sikumbuki.
Haukumbuki.
Ndio.
Kwa sababu ulifika hapo unaumwa.
Ndio.
Tupige makofi mengi sana. Okay, Saidi, ulikuwa unaumwa nini?
Mimi nilikuwa naanguka kifafa.
Pigie Yesu makofi mengi sana katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, watu wa Mungu. Ongeza makofi ya ushindi mahali hapo. Haleluya! Piga Yesu makofi, waambie nyamaze kimya. Waambie nyamaze kimya. Kila goti itapigwa kwa Bwana. Sema amina, sema amina, sema amina. Haleluya! Ulianza kuumwa lini kifafa?
Kuanza kwangu Nilikuwa shuleni.
Ndio, ilikuwa mwaka gani? Ukiwa form ngapi?
Nikiwa form 2.
Ukiwa form 2, mwaka gani hapo?
Mwaka 2010.
Mwaka 2010. Haleluya. Ina maana leo tuko 2020 na ngapi? Hiyo ni miaka mingapi? Miaka 11. Miaka 11. Sema amina. Nikwambia hata ingia na kifafa 2022. 2022 no kifafa. Hakuna atakayeingia na kifafa tena. Hakuna atakayeingia na magonjwa tena. Katika jina la Yesu aliye hai. Wako wapi watu wa Bwana mahali hapa? Wako wapi wananielewa mahali hapa? Katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Mwaka 2010 ulianza kuumwa ukiwa wapi?
Nikiwa shuleni.
Ukiwa shuleni.
Ndio.
Ukiwa unacheza mpira.
Eh.
Ukashangaa tu ukaugua.
Eh.
Ulikuwa unaanguka mara ngapi kwa siku?
Yaani kwa siku inaweza ikatokea hata mara tatu.
Hata mara tatu. Miaka yote.
Ndio.
Ndio, ulitibiwa hospitali. Uliwahi kwenda hospitali?
Nilipelekwa hospitalini.
Ikashindikana.
Ikashindikana.
Ukapelekwa na kwa waganga, si ndio?
Nimetembea sana.
Umetembea sana kwa waganga.
Ndio.
Tupe vitu. Pigia Yesu makofi mahali hapo. Hapo ni penyewe. Sema amina, sema amina, sema amina. Wako wapi waliopoteza leo kinaonekana. Leo kinaonekana. Sema amina. Haleluya. Waambie hatuhitaji digrii tatu mahali hapa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Hizo digrii peleka kule karibia alizeti. Pigia Yesu makofi mengi kama unanielewa mahali hapa. Ongeza makofi tena kama unanielewa mahali hapa. Sema amina, sema amina, sema amina. Katika jina la Yesu aliye hai. Tunaingia 2022 tukiwa na afya njema kwa tarumbeta katika jina la Yesu aliye hai. Sema. Haleluya. Ah, kwa siku mara tatu.
Ndio.
Ehe. Baada ya hapo ikaendelea mwaka kwa mwaka.
Eh.
Ndio.
Yaani kila mwezi.
Kila mwezi
inaweza ikatokea tarehe 26.
Ndio.
Au tarehe 28.
Tarehe 26 na tarehe 28.
Eh, na tarehe 5.
Tarehe 5
na tarehe 8.
Na tarehe 8. Zifuatizo tarehe. Leo tarehe ngapi? 20 na ngapi? Tunaye kanisani hapa. Pigie Yesu makofi katika jina la Yesu aliye hai. Ongeza tena makofi mahali hapa wewe. Ninapegua, ninapegua, ninapegua. Nasema kila tarehe waliokupangia, nasema kila siku waliokupangia, nasema kila tarehe walionuia, nasema kila tarehe waliopanga, hawataweza, hawataweza. Asema Bwana Yesu. Sema. Wapi? Nimetokea wapi? Wanatokaga wapi? Kivipi? Tulia. Sema amina. Tulia. Mwe mnawaambia kama unaona kifafa, upate yule nabii atakuondolea ukoma wako, atakuondolea ukoma wako katika jina la Yesu.
Wao wanaongea sana, sisi tunaomba sana. Wakati wao wanasema sana, sisi tunafunga sana. Wakati wao wanazurua sana, sisi tunakesha sana. Wao wako wapi wanaonielewa mahali hapa? Katika jina la Yesu aliye hai. Wakati wao wanahangaika sana kwa waganga wao na maneno mengi, sisi tunaomba sana, sisi tunamwita Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Hii ni unstoppable. Sema amina.
Nimetembea, nimepelekwa sana kwa waganga.
Unapajua Morogoro?
Napajua.
Unapajua Morogoro?
Ndio.
Uliwahi kufika Morogoro?
Nimefika Morogoro.
Kwa nani Morogoro?
Huko nilipelekwa kwa mganga.
Kwa mganga.
Ndio.
Mganga akakutibu.
Alinitibu, lakini aliniambia kwamba huna ugonjwa wowote, ila unatakiwa uwe mganga.
Vipi ng'ombe? Unatakiwa mganga.
Ndio.
Ah, vipi kunguru nao? Sema amina. Ilikuwa anapaswa wewe mganga.
Ndio.
Baada ya hapo
Baada ya hapo
ulipewa uganga.
Lakini mimi sikujua kama nilipewa uganga, ila waliniambia kwamba wewe kuanzia sasa hivi ni mganga.
Walikuwa kwanza hivi ni mganga.
Kwa sababu kwenu sijui zamani palikuwepo na mganga.
Ndio. Ile kazi ilikugharimu shilingi ngapi? Ulitoa shilingi ngapi?
Mimi nilikuwa sielewi kwa sababu nilikuwa naumwa.
Ndio.
Lakini watoaji ndio walikuwa wanajua kwamba walitoa shilingi ngapi.
Watatuambia. Sema amina. Watatuambia. Mwambie jirani yako watatuambia. Sema amina. Maana kuna ng'ombe hapa anapotea, ng'ombe hapa. Sema amen. Ndio. Kwa hiyo walikuja nyumbani kukupa uganga.
Walikuja kunipa uganga.
Mpaka hapo ulipo sasa hivi unajisikiaje?
Yaani sasa hivi namuheshimu sana Mungu.
Pigia Yesu makofi mengi sana. Pigia Yesu makofi mengi sana. Katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Anamheshimu sana nani? Waambie wote wasiomheshimu Bwana, iko siku watamheshimu Mungu sana katika jina la Yesu aliye hai. Unamheshimu Mungu sana.
Ndio.
Maana ametenda maajabu.
Yeah.
Haleluya watu wa Mungu. Sema amina. Hebu mpatie na mke wake hapo. Atupe kwa ufupi sana. Unaitwa nani binti?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Ines Joseph.
Ndio.
Ni mzaliwa wa sana Lakini kwa sasa hivi niko Inala.
Ndio. Uko Inala. Sawa. Uliingia kwenye ndoa na Saidi lini? Mwaka gani?
2016.
2016. Kwa lugha rahisi ulimkuta anaumwa.
Nilimkuta anaumwa ndio.
Ulimkuta anaumwa. 2016.
Ndio.
Na ukaendelea kushuhudia anaumwa.
Nilivyoendelea kukaa naye ugonjwa ndio ukazidi.
Ndio kwa unazidi kabisa.
Ndio.
Mkaanza kuhangaika sasa.
Kaanza kuhangaika, tumehangaika sana, tumeenda sana kwa waganga.
Ndio. Kwa waganga sana.
Kwa waganga.
Tanga kula mjafika kote kote. Tanga huko wapi?
Tumeenda Morogoro, Singida.
Ndio.
Mpaka Iguguno.
Mpaka Iguguno wapo kumbe. Ndio.
Ndio baba.
Okay. Ukavumilia yote hayo yakawa ni mapito.
Nikavumilia yote.
Hatimaye leo Mungu amekupa amani.
Mungu yupo.
Katika jina la Yesu aliye hai. Saidi ni mzima. Sema amina. Patie mama yake simu nani mic hapo. Mama natuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa nalipenda.
Amina, pigia Yesu makofi.
Mimi naitwa Sara Joseph Kisongola.
Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Sara Joseph Kisongola.
Ndio.
Ni mzaliwa wa Inala.
Ndio.
Nimeishi Iguguno lakini sasa hivi niko Ng'una.
Ndio. Saidi ni mwanao
Saidi ni mwanangu wa kwanza.
Wa kwanza, first born. Ameanza kuumwa lini?
2010.
2010.
Ndio.
Ehe.
Akiwa shuleni.
Ndio.
Alikuwa anasoma Kisiriri.
Ndio.
Na alikuwa vizuri tu kwenye masomo.
Yuko bright kabisa. Wanawatakaga hao.
Basi, ndio, alafu alikuwa ni mchezaji.
Endelea. Wa mpira.
Alikuwa ni golikipa mzuri.
Ndio.
Ndio ile tatizo likamkutia pale pale kwenye mpira.
Kwenye mpira pale pale.
Wakiwa wanacheza Kisana pale shuleni.
Ehe.
Ndio akazimia pale pale, tukampeleka zahanati pale Kisana.
Basi alipofika zahanati Kisana, yaani akazinduka. Yeye kauliza mmeshinda mangapi?
Ndio maana nakwambia ukinikata kichwa ghafla utasikia tu Yesu asifiwe. Yeye kwa sababu mpira ulikuwa wapi? Alipozinduka akaambiwa umeshinda. Bwana sio sana. Ehe, mkaanza kuhangaika.
Tukaanza kuhangaika, ndio tukaambiwa huyu mtu anatakiwa mpeleke Old.
Ndio.
Tulipompeleka Old Kiomboi, nikampeleka mimi mwenyewe. Tulipofika pale kapimwa akaonekana hana ugonjwa wowote.
Ndio.
Isipokuwa alitundikiwa dripu za maji 10.
Ndio.
Basi baada ya kutundukia dripu za maji hizo 10, kile nani faili tuliloingilia likapotea.
Ehe.
Tukakaa kama siku 4.
Ndio.
Ya tatu ibidi tukaruhusiwa tu bila kuonekana faili.
I say. Toka 2010 mpaka leo tuko 2021. Tunapozungumzia leo una amani nadhani moyoni kabisa na mwanao yupo. Ehe, umezunguka sehemu nyingi sana.
Yaani sana.
Gharama ni nyingi.
Yaani sio za kuhesabu.
Sasa kuhesabu. Mimi sasa katalia hapa mimi hata 10 na kitu eti. Shida kama hii miaka 10 ni mingi.
Nyingi sana mpaka
Fikiria kila wiki mganga moja moja jumulisha.
yaani mpaka ilifika kipindi nilikata tamaa.
Ulikata tamaa. Ongeza sauti. Ulikata tamaa kabisa.
Nikakata tamaa baada ya kuzunguka.
Ndio.
Kila nikiambiwa nenda huku, nikienda sioni, nikaambiwa tambikia, nikatambikia sikuona. Nilipofanya vile vitu vyote sikuona mafanikio.
Ndio.
Nikaja nikamwambiaje? Basi twende kwa ustazi huyu hapa. Yesu alikuwa dini ya Uislamu.
Ndio.
Tukaenda kwa shehe hapo.
Ndio.
Tulipoenda Shehe Omar akatuambiaje, mrudi saa 7 siku ya Ijumaa tuje tufanye ibada ya Ijumaa nzima.
Ndio.
Ikabidi nikaenda. Nilipoenda mgonjwa akakataa.
Ndio.
Akasema mimi siendi.
Ndio.
Nikamwambia kwa nini uendi? Akaniambia siendi kwa sababu Shehe Omar aliniambiaje?
Ndio. Ndio.
Basi ngoja niyaombee maji kwenye glasi ili anywe.
Ndio.
Akayaombea yale maji akampa akanywa. Ndio akatulia kidogo.
Tulia kwanza hapo, tulia kwanza nipate point.
Akanywa, tukaona kama nafuu, katulia kidogo.
Ndio. Ehe.
Maana kipindi kile.